Sio?
Thank you. Jina na ward.
Nakuru oye! Nakuru oye!
Tafadhali security, watu wasiongezeke huku.
Kwa majina ni Cornelius Makoha aka Kololo Boda, incoming MCA Sababu Ward.
Tafadhali security, watu wasiongezeke tena huku.
Nasema one time, Tuesday twende maandamano, tuko pamoja, tuko pamoja.
Thank you. Thank you.
Haya, watu wa Kaptembwa oye! Watu wa Kaptembwa oye! Mimi naitwa Meja, jina ya mtaani pale kwa bale tutanipata kama Caleb. Kaptembwa, tuko mbele pamoja.
Thank you. Thank you.
Harambee! Nakuru tuko one time. Mimi natoka na Subukia, na Subukia tunasema ni one time. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje Nakuru?
Thank you.
Asante sana.
Thank you, Mheshimiwa Wilson. Thank you, Mheshimiwa.
Nakuru hamjambo,
Jambo.
Linda Mwananchi na kulinda Kenya.
Linda Mwananchi.
Injinia Victor Ngatia, kiti ya ubunge Nakuru Town West, tusafirishe ule jamaa mara moja.
Thank you.
Gen Z oye! Gen Z viva! Kwa majina naitwa Gloria Mwende, naomba kiti ya Woman Rep Nakuru County. Thank you.
Thank you. Thank you.
President of the campus at least be jai. Mshikuja hapa sawa? Nakuru oye! Nakuru oye! Harambee! Harambee! Joseph Chebukaka, mbunge mtarajiwa Tongaren constituency.
Thank you. Thank you. Thank you. Patiana huyu.
Well, student leaders, student leaders from Egerton and Kabarak.
Patia huyu wa mwisho.
Nakuru oye! Vijana ria! Vijana ra! Vijana tibim! Mimi naitwa Kijana Simiyu kutoka kule Bungoma. Unajua Bungoma?
Thank you.
Kwenye Sifuna natoka. Huko Bungoma nimetembea nikitafuta kiti cha useneta. Kila kitu nasema one term, sema one term.
Thank you.
Kuku zinasema one term. Ng'ombe zinasema one term.
Thank you.
Nakuru unasemaje?
Peana mic. Thank you. Thank you. Thank you.
We have to manage time, but we have to, kindly, we have to manage time.
Thank you.
We have to manage time, please.
Yes.
Nakuru hoye! Kwa jina naitwa Papa, nasimama Menengai Ward. Menengai Ward MCA coming.
Thank you. Thank you. Peana mic.
Nakuru hoye! Harambee! Kwa majina naitwa Economist Sami Moraya.
Nakuru oye! Kwa majina naitwa Machogu MCA London Ward.
Thank you.
Comrades power!
Power.
Comrades power! Nakuru oye!
Jina.
Bush Baba, Captain Ward, MCA 2027.
Thank you. Thank you. Thank you.
Jina na mahali nimesimama.
Jina la Naitwa Getawa Gatonye kutoka Gatundu South na hapa salamu za Uhuru Muigai Kenyatta.
Nakuru oye!
Thank you. Thank you. Thank you. Jina.
Nakuru oye! Kwa majina ni Faith Kwamboka, Gesima Ward, Kitutu Masaba.
Thank you. Thank you.
Sawa.
Nakuru hamjambo? Vijana mko kadi? Naitwa Angela Wamaitha Kioko, mbunge mtarajiwa Nakuru Town West.
Thank you. Thank you. Thank you.
Asante. Wacha niongee. Mimi naitwa Yesu Loya, kijana wa Siaya County. Mimi nasema ya kwamba watu waende one time. Harambee! Asanteni sana.
Thank you.
Jacaranda.
Dakika moja, dakika moja.
Nakuru oye!
Ken Songa Songa.
Mimi naitwa Riakibin, natoka Siaya County, Bunge la Mwananchi Jacaranda. One time! One time! Wavijana oye! Wavijana team! Wavijana ria!
Yeah.
Mimi naitwa Kennedy Songa Songa kutoka kwa bunge la nchi wa Jacaranda. Tunasema Ruto ni one term, Ruto ni one vote. Aende ama asiende?
Thank you. Thank you. Dakika moja.
Vijana power! Naitwa Kamau wa Kisumu kutoka bunge la wananchi Jacaranda. Family one time na Ruto must go.
Dakika moja moja.
Nakuru oye! Bahati oye! Jina ni Eunice Njeri, nawania kiti cha ubunge Bahati, na wasalimu nyote, na mambo ni one term, Ruto must go.
Nakuru oye! Nakuru oye! One term is real! Irene from Bunge la Wananchi Jacaranda, Nairobi County.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! One time! Sanya gavana kutoka Westlands.
Thank you. Nani mwingine? Hiyo wa mwisho, wa mwisho.
Harambee! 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 Majina yangu ni Joel Maina Kairu. Mimi ndio nasimama gavana hapa Nakuru. Salamia mwenzako, mwambie umesalimiwa na Kairu the fourth.
Thank you.
Tunawakaribisha wageni wetu sana. Mimi ndio gavana hapa, nimewakaribisha. Feel welcome. Welcome.
Thank you. Dakika moja.
Congress power! Congress power! Wakenya power! Harambee! Harambee! Mimi naitwa Lendama na tunaomba viongozi wetu, mkichukua serikali muondoe new farming model, na mkichukua serikali tunataka muintroduce universal suffrage of election. Harambee!
Thank you, thank you, thank you. Sema jina.
Comrade power!
Power.
Comrade power!
Power.
Kwa majina mimi naitwa Frank Pesa, MCA wa Njoro.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Jina.
Comrades power! Harambee! Sisi watu wa Kakamega tumewakilisha na tunangoja kuingia kule Kisumu. Kwa majina naitwa Oscar Sula, Shirere Ward, Murambi constituency.
Thank you, thank you, thank you.
Vijana power! Mimi naitwa Francis Munderu, natoka kule South na pale tunasema ni one term. Mimi naomba kiti ya MCA silikuwa one term.
Thank you, thank you, thank you. Malizia.
Vijana! Vijana! Kiti cha ugavana sio ya kuchezea hapa Kenya. Mimi nasimama kiti cha ugavana hapa Nakuru. Mimi ndio Engineer Kimori ambaye alitoa Susan Kihika huko Amerika. Nataka mjipange, tuchukue kura na tuanze kutengeneza serikali ambayo inakuja. Nipigwe pingu sitarudi nyuma.
Asante mheshimiwa. Dakika moja. Dakika moja.
Mimi Kipep Kirubi, mimi ndio nimeshikilia biashara ward na chama cha Jubilee.
Dakika moja. Dakika moja.
Linda jamii, si linda mwananchi, si ndio?
Thank you.
Linda mwananchi, linda Kenya.
Thank you. Patia mwanadada.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Margaret Nyanchama wa Mariba. London Ward hoye! Linda mama hoye! Linda mwananchi hoye! Hapo sawa, kura sauti ni ya mama.
Thank you.
Vijana oye! Nakuru oye!
Haya, tunakata kabisa sasa.
Haya, haya, Nakuru oye! Hebu nione salamu, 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 salamu. Leo ni leo, leo ni leo. Sasa imefika nafasi ya wakubwa wa Linda Mwananchi kuongeleza nyinyi. Mko tayari? Na kabla sijasema chochote, iko watu hapa Kenya ambao wanaumiza Wakenya, ambao wanaua Wakenya, ambao wamekula mafuta, ambao wako na ufisadi, ambao ni wezi. Kwa hivyo nikitaja jina, nataka urudishe majibu, useme shame on you. Sasa tuanze. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Kindiki, Murkomen, Murkomen, Duale,
Za wale ambao wako kwa serikali, na tunapenda kuambia Mheshimiwa Ruto, kuambia Wakenya ni kampuni gani ambazo zimeingia kwa hiyo mkataba ya G2G, na usiposema sisi tunajua wale ambao wako kwa hii kitu inaitwa broad-based, hawa ndio wako na hiyo kandarasi ya G2G na tunawajua. Kwa hivyo wataje, utuambie ni kina nani. Ya mwisho, kabla sijaita Mheshimiwa Sifuna, babu anakuja, babu anakuja. Ni kwamba babu anakuja. Harambee! Harambee! Sisi Linda Mwananchi tunatoa mwelekeo. Mwelekeo wa kwanza ambao tulitoa, tulisema Mheshimiwa Oburu na wenzake wamenunuliwa na Ruto na wanaharibu chama cha ODM. Hiyo imeonekana ama haijaonekana? Sio imeonekana. Mwelekeo wa pili tukasema sisi 2027 Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Sasa saa hizi tunatembea Kenya mzima, tumekuwa kila mahali, na mwezi wa 6 tunamalizia mkutano yetu Nairobi, ambayo tutawaambia vile tutatembea. Kwa hiyo tuko na mwelekeo, tutamwambia. Sasa ni wakati wa kumuita, tulia kidogo, wa kumuita kiongozi wetu Mheshimiwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna. Edwin Sifuna.
DJ, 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 DJ.
DJ, DJ. DJ. DJ.
DJ.
DJ.
DJ.
DJ, DJ, umelala usingizi. DJ uko wapi? Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Karibu sana Mheshimiwa Sifuna. DJ, umelala usingizi. DJ. Mheshimiwa Sifuna, endelea.
Asante sana viongozi, mnaweza kuketi. Nakuru oye! Nakuru oye! Nataka kujua kama pande hii mnaniona vizuri, na huko nyuma mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri. Nataka kujua kule kwa top mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru.
Nakuru, hapa Nakuru vijana wetu wengi sana waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z. Hatujasahau Brayo Odhiambo ambaye aliuawa na maafisa wa KWS. Kufikia leo hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo, na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini. Lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana, haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Mimi nauliza saa hii familia ya Brian Odhiambo, mkiwauliza wanataka barabara ya Mau Summit kwenda Rironi ama warudishe Brayo hai, watachagua gani? Brayo ama barabara? Brayo ama barabara? Na ndio kwa maana sisi wanalinda Mwananchi ambaye tumelelewa na Baba Raila Amolo Odinga tunasema maendeleo lazima yawekwe katika muktadha wa mambo muhimu kama maadili ambayo yako ndani ya katiba ya chama na katiba ya Kenya. Hauwezi kuniambia ati kijana akiandika kitu kwa Facebook ambayo haupendi ati hiyo inatosha kuua mtu. Hiyo inatosha kuua mtu.
Tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Na ndio kwa maana mimi Sifuna nikiwa student wa Baba Raila Amolo Odinga nilisema wakati tumeandikishana MOU, kitu ya kwanza ilikuwa ni kwamba serikali ya William Ruto iwache kuua vijana wetu. Polisi walitoka Nairobi, wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi baada ya sisi kuandikishana mkataba na William Ruto, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua kijana kwa nyumba yao, wakawacha wazazi wake pale, wakamleta mpaka na Nairobi kumnyongea katika kituo cha Central Kenya. Sasa mimi nikasema kama katibu mkuu wa chama ambaye aliandika huo mkataba, siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho ya mkataba ya UDA na ODM. Ndio maana wanajaribu kunifukuza kama SG, wanajaribu kunifukuza kwa sababu nilisimama na Albert Ojwang. Nikasema ya kwamba haijalishi umejenga soko ngapi, Albert Ojwang hawezi kutumia ile soko ambayo imejengwa Homa Bay na Kasongo, anaweza kuenda kununua samaki pale. Albert Ojwang ako kwa mchanga, si ndio? Tulisema katika mkataba na chama cha UDA ya kwamba lazima chama cha UDA kiheshimu vyama vingine. Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom, na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua, niwaseme nisiwaseme? Mnawajua hamuwajui? Sasa wewe fikiria, nasikia kiongozi wa UDA anasema ati mkishafika kwa bedroom kuna mambo mengine hauwezi kukataa. Nani alisema? Nani alikuambia? Mimi najua kama wakili, hata ukiwa kwa bedroom na msichana na kuambia mahali imefika imezidi, lazima uachie hapo ama tukufunge. Senior Counsel James Orengo yuko hapa. At any one point, vijana mnisikize, vijana nimewasikize vizuri, hata akuwa amekula fea, hata akuwa ameingia ndani ya bedroom, hata akuwa ametoa nguo, akisema stop, you must stop. Na ndio maana sisi wana ODM tunasema hatuwezi kukubali vile ambavyo UDA imeingilia chama cha ODM. Sasa sisi wanalinda mwananchi, wanalinda mwananchi, tunataka kuwaambia ni kwa nini tunataka kuwalinda. Tunataka kuwalinda kutokana na ile dhulma ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi. Nakuru hiyo itawezekana kweli? Muonyesheni mmemkataa William Ruto, muonyesheni mmemkataa William Ruto.
Orengo alipe ili shule yetu iendelee, anaenda kutudanganya ati anafungua zingine tena, ati ametenga pesa. Wameleta mfumo mwingine hapa ati ya kutafuta vile ya kupea vijana pesa ya HELB, ati funding model. Funding model imejaa ukora. Afadhali warudishe ile chief alikuwa anatusaidia sisi akisema huyu kijana ni maskini anahitaji apewe pesa ya kusoma. Mimi nilisoma na pesa ya HELB. Hapa Nakuru niliambiwa na walimu wa Nakuru wakienda saa hii hospitali, vitu ambayo NHIF ilikuwa inalipa, SHA imekataa kulipa, wanaambiwa waongeze pesa kwa hospitali. Sasa ameharibu afya, ameharibu uchumi, ameharibu masomo. Ni nini ingine anataka kuharibu ndio tuweze kumwapatia term nyingine? Mimi nilisema Kenya cannot survive another single year of William Ruto in power. Na ndio maana hii kikosi ambayo iko hapa tumejitolea sisi, hatutarudi nyuma. Nataka kujua, wanatuambia mnatuchocha nyinyi, wanasema mnatudanganya, wakati wa kura mtatoroka. Kama wewe ni muoga saa hii tuone, Nakuru mtatoroka, Nakuru mtatoroka, tutaenda mpaka mwisho. Kasongo aende, Kasongo aende. Wangapi wanasema Kasongo one time? Wacha nione. Asante sana kwa hayo mengi, kwa hayo mengi. Asanteni sana Nakuru. Nataka nimkaribishe kiongozi wetu, gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo. Tusikize.
Nakuru oye! Sijasikia Nakuru oye! Kutoka kule chini Nakuru oye! Wangapi wamesema Kasongo aende nyumbani? Nione. Mimi nataka niseme machache, na hii ni maneno inaweza kusema hapa Nakuru peke yake. Hapa Nakuru kuna watu walifungwa, wengine wakawekwa kwa jela, wengine wakauliwa hapa Nakuru kwa kazi ya kukomboa Kenya. Nakuru ni muhimu sana, na kabla sijasema mambo ya Nakuru, na niseme hivi, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, maisha, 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 maisha ya Baba Raila Amolo Odinga imezimika kwa wakati wa Ruto. Na mimi nasema hivi, Ruto lazima atueleze, Ruto lazima atueleze baba alikufa kwa njia gani? Wangapi wamesema Ruto lazima atueleze? Siku ambayo Baba Raila Amolo Odinga alitoka hapa Kenya kwenda India, madaktari wa Raila Amolo Odinga.
Wakatoa ndege maalum kupeleka baba kule India, na baba amerudi kama mzigo. Baba amerudi kama mzigo. Kwa hivyo wale ambao wamependa Raila Amolo Odinga, mikono nione juu. Mjue, ukitaka kuona baba Raila Amolo Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Kule Busia kulikuwa na baba, kule Mombasa kulikuwa na baba, kule Kitengela kulikuwa na baba, kule Narok kulikuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru, Nakuru, Nakuru. Ile nimesema kwa watu wa Nakuru, kama kuna kiongozi mbaya ambao ni dikteta, nimeona hapo Nakuru, msimpatie nafasi, lazima msumbue, mtatize, msingojee mpaka 2027. Wakati wa kukana Ruto ni sasa hivi, sasa hivi. Kila mahali Ruto anapita, kila mahali akipita hapa Nakuru, mwambie Ruto aende nyumbani, mwambie Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Nina mambo matatu tu ya kueleza kwa nini Ruto aende nyumbani. Jambo la kwanza, alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, ile inaitwa 9 point agenda. Hajatimiza hata mmoja, hata kipengele moja hajatimiza. Kwa hivyo Ruto aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Ya pili, Ruto ameua watu wetu wengi, na Sifuna ameeleza wawili hapa, ameteka nyara Wakenya wengi. So Ruto must go home now. Ruto must go home. Nakuru umesema Ruto must go home. Kama si sasa ni sasa. Kama si sasa ni sasa. Na mjue hivi, unajua Ruto anajifanya kama malaika. Nataka msikize vizuri, msikize vizuri. Ruto anajifanya kama malaika. Mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, nani alisimama na baba kama president? Si Ruto. Nani aliiba kura za Raila? Nani aliiba kura za Raila? Nilikuwa Kisumu jana, nilikuwa Ahero jana, na mjue ya kwamba Nyanza nzima na wiki jana tuko Kisumu, hata tarehe 26 mtasikia Wajaluo wakisema wadagi, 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 yani kusema tumekataa. Wangapi wamesema tumekataa?
Ya kupita kiasi. Ni Ruto ametuingiza kwa nayo madeni. Sasa Ruto anauza rasilimali za Kenya kama Safaricom.
Uliweza kukopi? Naweza pata hiyo kadi?
Mali nyingi ya Kenya ambayo Ruto ameuza. Kwa hiyo ninaomba hapa Nakuru, harambee! Harambee! Na mjue Secretary General, katibu mkuu ya ODM ni nani? SCS ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM.
Aendelee siendelee? Tuendelee tusiendelee? Nakuru oye! Sasa kwa heshima kubwa nataka mkaribishe kijana mdogo sana, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, atuletee wabunge wenzake. Asante DJ, asante DJ. Mheshimiwa Babu, twende kazi.
Vijana ra, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wewe kijana, wewe ni mama unapiga mwe. Naona huyu ako na kadi, wacha nipige kakao. Unaona ako na kadi hapo. Sawa sawa, leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Sawa sawa, security wawache hao watu polepole tu, kiwasukuma wataleta stampede hapo chini. Asanteni sana. Sasa nikisema Linda Mwananchi, unasema Linda Kenya. Linda Mwananchi, Linda Mwananchi, Linda Kenya, Linda Kenya. Asante sana. Huyo wa samaki asikuje hapa, asikuje hapa. Ipige hiyo hiyo samaki, patia huyo mwenye ako kando yako. We mama, peana hiyo pesa ya samaki hapo. Wewe mama, amwachie basi, yeye ameosha huyo. Wacha hiyo sasa, patia huyo mtu wa samaki hapo. Wacha hiyo wewe, pata yako. Patia huyo. Wewe patia huyo. Haya, sasa tuendelee. Wacha hiyo. Tuendelee, hiyo imeisha sasa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Asante sana. Sasa nataka tuongee polepole kitaratibu. Nataka utege masikio kwanza ili msikie maneno, kisha ndio tutajipanga. Sawa sawa. Sasa nataka siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu. Siku ya leo kisha ndio tuko hapa kwa sababu tunataka majibu kutoka kwa serikali kuu. Serikali ilituahidi vitu mingi. Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Na kodi zenu ziko wapi? Kodi zenu ziko wapi?
Haya yote siyo maswali ya kisiasa. Haya yote ni maswali ya kimaisha ya kila siku ya mwananchi ambaye anateseka. Ni maswali ya yule mama ambaye anaamka asubuhi akienda kutafutia familia yake. Ni maswali ya huyu kijana ambaye amesimama hapa ambaye hana ajira. Na kwa hivyo sisi kama wanalinda wananchi, nataka mnisikize vijana ria, vijana tidim, nataka niwaambie ya kwamba tumetumika ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees. Hatutakubali kuona yule mama ambaye anaamka asubuhi ambaye anauza mandazi pale kusaidia familia yake akikosa riziki ya siku. Hatutakubali kabisa. Nataka niwaelezee ya kwamba vijana mpo, vijana mpo, weka hiyo njugu kwanza chini, nitainunua nikimaliza mzee. Najua chenye unaendea, najua maisha ni magumu, najua unauza njugu ili uelimishe mtoto, ili ulipe kodi ya nyumba. Mimi nanunua hiyo njugu na nakuongeza stock. Weka kando, nikimaliza na kuhudumia. Ni sawa tu, pole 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 pole. Hiyo ni njaa ndio inasumbua vijana wetu, lakini lazima nilipe huyo mwenye njugu, hakuna shida. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, wamama ha, warembo mne. Ukiona jinsi ambavyo kijana anapigania njugu hii hapa, ujue ya kwamba serikali imetudisappoint. Ujue ya kwamba serikali imetuangusha. Kwa hivyo tunasemaje? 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 Haya, weka hiyo ndoo chini kijana. Weka hiyo ndoo chini na utulie, tuongee kidogo. Huyo mwenye njugu nikimaliza akuje huku, mtamalizana naye, asikuje hapa mbele, azunguke huko nyuma. Sio ni sawa? Nataka tuongee. Tumekuja ili tuzungumze. Wanafunzi katika vyuo vikuu ambao wako hapa, hao wanafunzi hawajakosea mtu yeyote, alafu serikali kuu inadhulumu hao wanafunzi, alafu Kasongo anapandisha hao wanafunzi. Hii the new university funding model inafanya watoto wetu wasiende shule, inafanya mandugu zetu wasiende shule. Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba elimu itakuwa ya bure. Ni bure, si bure? Ni bure, si bure? Lakini siku ya leo bei, gharama ya elimu iko wapi? Gharama ya elimu iko wapi? Kwa hivyo tunasemaje? Kwa hivyo tunasemaje? Siku ya leo nikiangalia huyu kijana hana kazi, anaamka kila siku asubuhi kutafutia familia yake ili familia yake iweze kupata chakula, ili bibi yake na watoto wake waweze kupata kodi ya nyumba. Lakini huyu kijana hana chochote, na hii serikali nimwambie itampatia kazi. Hii ni ungwana, si ungwana? Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Vijana ria. Jambo la pili, hapa tuliambiwa ya kwamba kutajenga, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo vijana.
Tunasemaje?
Lazima muwe na heshima, usijaribu kuharibu biashara ya mtu. Wewe pia usikuje na njugu hapa ukijua utanyang'anywa. Kuja hivi huku nitalipa hiyo njugu pia. Lakini sasa mtu wote wa biashara usikuje hapa kwa sababu biashara yako itaharibiwa. Sawa sawa. Lakini pia naona ni kama wanataka stock yao ndio ishe mapema.
Mtu wote wa biashara usikuje hapa.
Sawa sawa. Jambo nyingine, vijana ria, tuliambiwa na serikali kuu watajenga barabara kutoka Rironi kukuja Mau Summit.
Sawa sawa. Lakini pia naona ni ndio ishe. Jambo nyingine, Vijana ria,
Ukweli si ukweli? Na walisema vijana watapewa kazi. Ukweli si ukweli? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara?
kuja Mau Summit.
Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani pale nyuma Kwa hiyo barabara, kontrakta mgani hapa amepewa kazi ya kuweka maram ama kuleta hardcore? Hiyo barabara watu wa China ndio wanajenga, wametoa prisoners kutoka China ndio wajenge barabara Kenya. Upuzi si upuzi, ujinga si ujinga, ushenzi si ushenzi. Jambo nyingine, hapa Nakuru kuna Lake Nakuru iko ama iko? Kuna Lake Naivasha iko ama iko? Lake Naivasha na Lake Nakuru walituambia ya kwamba watajenga factory hapo ya kuprocess samaki. Wamejenga wajajenga? Wamejenga wajajenga? Alafu wanatudanganya ya kwamba wanatupatia kazi. Wao ni mafala sio mafala, wapuzi sio wapuzi. Walituambia wanatupatia ajira, kisha wanatupatia goons. Hii nchi serikali kuu ina sponsor goons itandike, iue wananchi wake. Hiyo ni ungwana. Walituahidi kazi, wakachukua vijana wetu, alafu wanawapatia kazi ya kukua magoons. Je, hiyo ni ungwana? Walituambia maisha yatakuwa nzuri, kisha wanatuabduct. Upuzi si upuzi. Walituambia tutaishi kwa amani, kisha kila siku ni tear gas. Ujinga si ujinga. Kwa hivyo hii serikali, na mwisho tuko na mama wetu hapa, mama wa Brian Odhiambo. Nataka huyo mama akuje hapa mbele. Wakenya, nataka muangalie huyo mama vizuri. Huyo mama kijana wake ambaye anaitwa Brian Odhiambo aliuliwa. Wakenya, alichukuliwa na watu wa KWS akauliwa. Huyo Brian Odhiambo ndiye alikuwa analisha huyu mama. Saizi huyu mama hana mbele wala nyuma. Huyu mama hana biashara. Huyu mama hana karo ya shule. Huyu mama hana kodi ya nyumba. Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Kwa hivyo huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha. Na nataka huyu mama nimpatie nafasi. Nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemwongeza, na Senator Onyonka pia amemwongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemwongeza. Shika hapo mama. Mheshimiwa Caroli Omondi amemwongeza. Abigail Zuena amemwongeza. Evans Kimori amemwongeza. Na Arafat amemwongeza. Kimilu amemwongeza. Mheshimiwa Osotsi amemwongeza. Mheshimiwa Caleb Amisi amemwongeza. Mheshimiwa Brian Weke amemwongeza. Mheshimiwa Oundo amemwongeza. Orengo amempatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Bisairo amemwongeza. Mheshimiwa Wilkins amemwongeza. Mheshimiwa Pauline Njoroge amemwongeza. Kimemia Gilgil amemwongeza. Haya. Sasa nataka mama tuongeleshe dakika moja kwanza. Vijana ria, vijana ra, wazee pili, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wacha tupatie mama nafasi. Nataka mtoke hapa. Nataka mahali amemwongeza. Mheshimiwa Kibagendi amemwongeza. Mheshimiwa Patrick Makau amemwongeza. Mheshimiwa Ojiambo Busia amemwongeza. Mheshimiwa Ashu amemwongeza kutoka Mombasa. Asante sana. Wacheni nipatie huyu mama nafasi ya ongee. Songa hivi mama. Kuja hapa mama. Nataka mnyamaze msikize huyu mama. Nataka msikize huyu mama kidogo. Mama, nataka uongeleshe hawa watoto wetu, hawa mandugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa. Waambie una feel nini.
Bwana asifiwe.
Ndugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa, waambie una feel nini.
Bwana asifiwe. Mimi ndiye Mama Brian Odhiambo. Bwana asifiwe. Na tangu mtoto wangu achukuliwe, safari itakuwa rahisi kwangu.
Mheshimiwa Kimori ndiye amekuwa akinisaidia na school fee. Na tangu nikifungiwa nyumba nampigia simu, amesimama na mimi, nimesema asante. Amekuwa akinisaidia. Niko na watoto, niko na kijana form 4, niko na wa grade 9, niko na watoto wa kijana, niko na kijana mwingine alipata accident juzi hajapona. Roho yangu iko na uchungu kama mama mzazi. Niko na kijana roho haijapona tangu Brayo aende Januari mpaka saa hii. Sina amani kwa roho yangu. Gen Z, watoto wenzangu, jana walichukua Brayo, kesho ni mwingine watachukua. Msikubali mwingine achukuliwe tena, tafadhali. Nimerudishia Mungu asante kwa kusimama hapa siku ya leo, na nimeambia Mheshimiwa Kimori asante kwa kunisupport yenye amenipea. Viongozi wote wenye wamenisupport, wenye wako hapa siku ya leo, Linda Wananchi wote nimesema ni asante. Na Sifuna abarikiwe in the name of God. Na hii kiti yenye wanataka watapata in the name of God. Asante.
Asanteni sana. Sasa Bob Njagi pia ameongeza. Bob Njagi mnakumbuka alishikwa kule Uganda na Museveni akawekwa kwa fridge. Aliwekwa kwa fridge for 30 days. Akafufuka akarudi Kenya. Bob nitawapatia time taongea, ngojeni kidogo. Alafu Mheshimiwa Barongo engineer pia amemuongezea. Sasa
Najua kuna wakora wameona mama amechukua pesa wanafikiria wanaweza kugusa huyu mama, si ndio? Mheshimiwa Bob Njagi, we are putting you in charge of the security of your lady. Mtu akijaribu muonyeshe vile utafanya. Huyu tunampeleka mpaka Israel, anaweza kukupiga mahali mbaya. Asante sana. Apewe ulinzi huyu mama.
Sawa sawa. Sasa nataka Bob Njagi, wewe nitakuita wa mwisho, peleka huyo mama ucoordinate. Wewe usiwewe kijana na kuona venye unaangalia hiyo pesa hiyo mama. Sawa sawa. Haya, sasa nataka nichukue nafasi, nimewasikiza vijana wenzangu na nawapenda sana. Nataka nichukue nafasi kukaribisha waheshimiwa ambao hawajaongea hapa, na nataka nianze na Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa Machachari, Mheshimiwa anayetetea watu, mtetezi wa haki ya watu, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Asante sana, thank you. Nashukuru. Asante. Ningependa mnisikize kwa sababu nitaongea machache sana. Asante. Na ningependa
Pole sana mheshimiwa, pole sana.
nitaongea machache sana.
Kuna maafisa wengine mkae chonjo hivyo, wakipiga tear gas msikimbie. Hii rally itaendelea. Hii rally ni nyuki pekee ndio inaweza haribu. Polisi hawezi haribu hii rally. Ukitumwa hapa kama askari uharibu hii rally, utanyoroshwa leo. Utanyoroshwa leo kama serikali. Ukikuja hapa kuharibu rally, wewe leo mtatuona. Hatutaki ujinga. Polisi ni goons, wanachukua wananchi goons. Leo tutamalizana hapa. Na wananchi wakileta ujinga, mjinga hapa.
Furika vile wamefurika leo, nionyeshe kuwa Ruto anaenda, Ruto anaenda, Ruto anaenda. Babu na Sifuna na James Orengo, Orengo Jaduong, you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people. Because Kenya will change. Harambee! Harambee! After Kisumu, tunawakaribisha Kisii.
Asante sana. Bado kuna waheshimiwa, hakuna mtu yote. Wewe usiogope, tunatoka hapo. Wewe kama tunataka tukomboe nchi, unaenda wapi? Rudi hapa kwa rally. Kila mtu akae hapa mpaka waheshimiwa waongee, maaspirants waongee, ndio tutatoka. Mmekubali hamjakubali? Vijana ria, vijana ra, vijana teargas. Haya, wacha nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, huyo alionyesha wata moto huko Dodoma. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Babu. Watu ya Nakuru hamjambo? Watu ya Nakuru hamjambo? Mimi niko na jambo moja peke yake. Jambo moja ambalo niko nalo. Nilichukua futi. Nikapima Sifuna huyu kutoka juu mpaka chini, nikapima kutoka hapa mpaka hapa, nikaona Sifuna anatosha kulala kwa kitanda ya State House. Harambee! Harambee! Na Sifuna wewe! Sifuna wewe! Sifuna wewe! Siku moja usiwahi fikiri utatuchanganya, tuko na nyuma yako. Mungu wa amani awabariki.
Asante sana. Inaendelea vizuri. Ni moto si moto? Noma si noma? Teargas si teargas? Haya, wacha nichukue nafasi ya kipekee kuita Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Trans Nzoia. Vijana power! Vijana power!
Nakuru! Vijana power! Vijana power! Nakuru fire! Fire! Naona Nakuru mmeamua bwana. Kama uko hapa na hupendi mtu anaitwa William Ruto, sema tawe! Tawe! William Ruto! William Ruto! Aende asiende? Na hii ndio mara ya mwisho Kenya itachagua rais alafu aanze kuua vijana. You are going to be an example of one term in this republic. Tutakuwa tunachagua rais, akiua kijana anaenda nyumbani. Na kwamba kubali. Na tunasema utachagua mwezi wa 4 wa Kenya uanzie Nakuru usianze. Babu, mimi nashangaa kila mahali tumeenda tumetupa tear gas. Leo wameogopa Nakuru. Leo wameogopa Nakuru. Nakuru mji wa shujaa. Nakuru wameogopa, nyaogopa. Nakuru wanoma si wanoma. Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Ukombozi wa kwanza uliongozwa na Jomo Kenyatta, ilipeleka mabeberu wakaenda. Ukombozi wa pili iliongozwa na Kagia na Charles Rubia, ilipeleka one party system ikaenda. Uongozi wa tatu iliongozwa na Raila Amolo Odinga, Tuko na ugatuzi hatuna. Ukombozi wa nne na wa mwisho inaongozwa na Babu Owino, Sifuna, Orengo, Caleb Amisi. Mko tayari? Mko tayari? Ukombozi wa nne ni wa kukomboa uchumi wa Kenya ili mafuta irudi chini. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana kijana Power. Wale wengine walituambia wanataka power, saizi hawataki power, wanataka respect. Walisema wanataka power, saizi wanataka nini? Kwa hivyo tunawaambiaje? Hawataki power, wanataka respect. Haya, sasa nichukue hii nafasi kukaribisha mheshimiwa ambaye pia tena ni Gen Z hapa, ambaye Mheshimiwa Obadiah ama Obadia Barongo, engineer kutoka kule Kisii.
Harambee! Nataka munitingizie hiyo kidole, sio ya KANU. Tingiza kidole ya kuonyesha William Ruto ni one term. Nakuru mpo? Haya, sikia hiyo habari. Nakuru, Ruto ni one term. Tangu tuingie hapa mpaka saa hii Kenya imeshakopa bilioni 10. Sema bilioni 10. Semeni bilioni 10. Hali hii itafanya umaskini upungue ama umaskini utaongezeka? Tutakapokuwa tunatoka hapa, Kenya itakuwa imekopa bilioni 20 tayari. Na sasa serikali imebaki, kwa sababu wale ambao wanapatia Kenya madeni wameshakataa kutokana na kwamba Kenya haiwezi jimudu kulipa hayo madeni. Na mkumbuke nani aliyekuwako kabla madeni yafike kiwango hiki? Nani aliyekuwako? Ni nani aliyekuwepo kabla madeni yapite kiasi? Nani aliyekuwepo? Sasa imebaki serikali imebaki inauza mashirika yake, yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa wameshauza Kenya Pipeline, sasa wanaelekea kukamilisha kuuza Safaricom.
Inauza Yale mashirika
Kesho tunajua ni gani na gani watauza, kwa sababu wanatafuta yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa.
Safaricom. Kesho
Tafadhali sikiza, sikiza. Sasa serikali imebaki inataka kuuza yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa.
Sikiza, sikiza.
Sasa niwaulize, kama wale ambao wanatupatia loans wameshasema hatuwezi kulipa loans, na zile mashirika chache ambazo zinatengeneza pesa yenye itatusaidia kulipa hayo madeni tayari zinauzwa, hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi?
Sasa yanatengeneza pesa, Pesa
Hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi?
Tayari zinauzwa.
Uzuri, next year tunapewa nafasi ya kuchagua mhudumu mwingine ndani ya State House. Wangapi mnaamini William Ruto anaenda nyumbani? Nitingizie kidole kabisa, nitingizie kabisa. Asante, Mwenyezi Mungu abariki.
Asante sana Mheshimiwa Patrick Makau, Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Machakos, Mheshimiwa Gen Z. Karibu.
Thank you, thank you, thank you. Mnajua leo Nakuru nimekuja hapa kuangalia na kuwasikiza na niangalie kama nyinyi mnaelewa Kenya. Nyinyi mnaelewa Kenya?
Mnajua leo Nakuru nimekuja hapa kuangalia na kuwasikiza na niangalie kama nyinyi mnaelewa Kenya.
Nataka kuwaelezea nimetoka all the way kutoka Machakos kuwaambia heti ile ndoto, the vision, the dream and the spirit of Raila Amolo Odinga lives here kwa Sifuna, kwa Orengo, kwa Caleb na hii timu ya Linda Mwananchi.
Nyinyi mnaelewa Kenya? Nataka kuelezea nimetoka kuwaambia of Raila.
Hebu fikiria, wacheni niwaulize swali watu wa Nakuru. NSSF ilikuwa inafanya kazi ama hivyo? NHIF ilikuwa inafanya kazi ama ilikuwa inafanya kazi?
Fikiria
Si ilikuwa inafanya kazi?
watu wa Nakuru.
Sasa niwaulize, tunabeba ufala sisi wa Kenya.
NHIF
Sasa serikali hii ikaenda ikanunua system ya SHA 104 billion, ili hali kulikuwa na system ya NHIF.
ufala sisi. Ikaenda ikanunua system ya 104
Alafu wakatubeba ujinga zaidi. Ati sasa wanauza Kenya Pipeline 106 billion.
ya NHIF, alafu zaidi.
Hebu angalia hizo mbili, sisi moja ambayo ilikuwa Alafu wakanunua ingine ambayo nimeona walimu wa KUPPET wakisema hata SHA haiwalipii outpatient. Je, nyinyi watu wa Nakuru mnasikia ni kama tunabeba ufala? Mnakubali tunabeba ufala? Kwa hivyo ndio nasema one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Thank you Nakuru, thank you.
Asante sana mheshimiwa. Tunafuatwa na Mheshimiwa Kibagendi kutoka kule Kisii. Huyu ameteseka sana, huyu amesumbuliwa bunge sana na mapolisi wamemsumbua sana, lakini bahati nzuri polisi leo wako hapa, nataka kuharibu Irani, tutawanyorosha hapa tu.
Harambee! Harambee! William Ruto, William Ruto, Wetangula, Wetangula, Ichung'wah. Nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi ni watu wazuri, mmeonyesha kuwa kweli kabisa we shall not give William Ruto one extra minute in power in 2027. William Ruto ameharibu uchumi, ameharibu elimu, ameharibu mambo ya afya. Mmeamua William Ruto aende, mmeamua William Ruto aende. Nataka wote tuinue mkono hivi. Nikisema people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power. People power. Our power. William Ruto. William Ruto. Asanteni sana.
Asante sana. Tunaenda tena baada ya Nyamira kule, Mheshimiwa Clive Engoho, Clive Gesairo. Huyu mheshimiwa ni hatari sana, anasumbua bunge sana. Mheshimiwa, leo utaenda tena Nakuru.
Nakuru oye! Hapa ni wapi? William Ruto, hapa ni Nakuru. William Ruto, damu ya watoto ambao wameuawa na serikali yako itakuchizisha. Amechizi hajachizi? Amechizi hajachizi? Mnasikia sasa William Ruto umeanza kusema kwamba watu wa bodaboda waweke mafuta ya taa kwenye pikipiki. Hiyo ni kuchizi, sio kuchizi? William Ruto, hata ukimaliza barabara ya Tigoni mpaka Mau Summit kwa miezi 8 ambayo haiwezekani, bado William Samoei Ruto mwaka kesho aende wapi? Aende wapi? William Ruto, koti ilisema kwamba kuna walimu 44,000 ambao wanafaa kuwa kazini, na wewe unadanganya umewapa kazi na ni kibarua. William Ruto, kabla shule ifunguliwe Jumatatu inayokuja, hawa walimu ukiwa umewapa kazi, lakini hata ukiwapa kazi, William Ruto 2027, William Ruto wapi? William Ruto wapi? Mwisho, William Ruto, wewe mwenyewe umesema hutaki kuishi Kenya. Kwa hivyo hiyo 2027 nyumbani haimaanishi Sugoi. Wewe panda ndege peke yako, enda Sugoi. Umetuchokesha, hatukutaki Kenya.
Asante sana Mheshimiwa Kimilu Joshua kutoka kule Kaiti, kutoka kule Kaiti. Mheshimiwa, asante. Asante sana Mheshimiwa Kimilu Joshua kutoka kule Kaiti, kutoka kule Kaiti.
Haya, harambee! Harambee! Kwa hii serikali ya Ruto, kwa sababu ya kuua vijana wetu, tunakupatia red card siku ya leo. Nataka tumpatie red card, red card, red card, red card. Ya pili, kwa sababu ya kupandisha mafuta Kenya, wananchi waumie, tunakupatia red card. Wakenya tunasema kwa sababu umeshindwa na uongozi, sisi tuko tayari kukupeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Ya mwisho, kuna watu wanazunguka wakitaja watu wakiwatisha na kuwaambia ati wataongezea kura. Ukijaribu kuongezea kura, tutakuwa Wakenya milioni 1 pale Nairobi, tuseme kwenda nyumbani kwa sababu wananchi wamechoka. Harambee! Harambee!
Asanteni sana. Asante sana. Tunaenda kule Busia. Mheshimiwa ambaye ni daktari, Mheshimiwa Oundo Midenyo. Mheshimiwa, karibu sana.
Teseka kwa maisha, bei ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu, lakini nakuja hapa tukiwa na hii timu yote tukuambia mvumilie tu, hizo siku kidogo zimebaki. Sisi tukuja kwa ofisi tukichukua nafasi ya kusimamia mambo ya Kenya, kuhakikisha kuwa shida ambazo ziko hapa Kenya tumezitatua. Tuna president ambaye kazi yake ni kusema uongo, kazi yake ni kusema uongo. Aliahidi kuwa bei ya gas mtungi itakuwa 300 ama 500. Saa hizi imepanda mpaka karibu 4,000. Yeye ni mtu mkweli ama ni muongo? Ni muongo ama ni mtu mkweli? Kwa hivyo ukifika mwaka ujao tutafanya namna gani? One time, one time, one time, one time. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa kuna mheshimiwa special sana, mheshimiwa ambaye anatoka kule Suba, mheshimiwa ambaye ni Secretary General wa Azimio, Mheshimiwa Caroli Omondi, mheshimiwa na mambo mazito, ndio nimeona nimemuita saa hizi.
Haya. Huyu ni msuba mwenzangu Brayo. Jeshi la baba, jeshi la baba oye! Nakuru oye! Harambee! Harambee! Nataka kuanzia na maneno ya historia. Hapa Nakuru ndio waanzilishi wa Mau Mau walikutana mara ya kwanza kuunda hiyo kamati ya Mau Mau kuleta uhuru nchi hii. Fred Kubai, Kungu Karumba, Achieng' Oneko walikutana hapo Nakuru. And now the call of history beckons us one more time to come to Nakuru and launch a new liberation movement. Wangapi wamekubali tubadilishe Kenya? Nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka niwaambie hivi, tunataka kutoa serikali ambayo inaitwa kleptocracy. Haya, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, msikimbie, msikimbie, msikimbie.
Angalieni hao, usitoke hapo penye uko, usitoke hapo. Sisi hatukimbii, msikimbie. Tumesema hakuna mwenye anatoka hapa. Wewe mwoga kaa hapa, kama wewe ni mwoga kaa hapa. Haya, DJ shikilia. DJ, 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 sawa. Tukae tu chini tuendelee. Wacha Mheshimiwa Caroli aendelee. Haya, DJ weka ngoma kidogo. Msitoke hapa. Haya, DJ, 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 DJ. DJ, haya tukae chini. Tukae chini tuendelee na hii kitu. Hii kitu haitaisha. Hii kitu ni nyuki peke yake. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anaweza jaribu. Hii rally Ruto haiwezi haribu. Hii rally polisi haiwezi haribu. Twende kwa Caroli. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anaweza jaribu.
Vijana oye, tuliwaambia baba hakulea watu waoga bwana, si ndio? Hii mkutano lazima tutakamilisha na wimbo wa taifa. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii mkutano utaisha na wimbo wa taifa. Hata ukijaribu nini, haitawezekana kufungua mkutano wa Linda Mwananchi. Mheshimiwa Caroli, twende kazi bwana.
Asanteni sana. Kaeni chini, kaeni chini wenzangu, kaeni chini tafadhali. Nataka kusema hivi, tunataka kutoa hii serikali ya William Ruto kwa sababu gani? Kwa sababu kwa jina kwa Kiingereza tuko na serikali inaitwa kleptocracy. Tuko na serikali inaitwa kleptocracy. Kila mradi ya serikali ni kufanya biashara ya binafsi. Ikiwa hata huduma ya kujenga affordable housing, wanauza msumari huko, wanauza simiti, wanauza chuma, wanauza mlango. Hata juzi wanadanganya raia, ile mafuta gushi ilitolewa Kenya, 64 million liters za hiyo mafuta bado ziko kwa nchi hii, na ziko saizi hapo mfukoni 57
of invoices. Hawezi wakatudanganya. Kila kitu ni ufisadi, kila kitu ni kuiba, kila kitu ni kukandamiza raia. Ndio sababu tumekataa, tutawatoa na tutawatoa kwa uchaguzi ujao. Nataka niwaelezeni hivi. Unajua aliunda ile timu ya Linda Ruto, ile ya Linda Tumbo, si unawajua? Wale wa Swara, si unawajua? Si mnawajua? Sasa wamejipata babaya, wamekaa kwa mawe, wakakwama. Sasa wanatafuta njia ya kupiga kona warudi hapo kwetu. Sisi tunasema hivi, kabla hata hujapiga kona, walisaliti baba, kwa sababu baba alituambia tusiseme tuta. Hawa walianza kuimba kama mandege zimekunywa busaa, tutam tutam tutam. Hawatutaki. Wakitaka kuongea hata na sisi, kitu ya kwanza waseme wameachilia viti zao zote ODM. They must first resign. Na katibu wa ODM Halali Sifuna aite NDC ya ODM tufanye uchaguzi. Kama sio hivyo, hiyo group yote wakwame pale walikuwa wanaelekea na Ruto, waende huko na wakae huko. Na nataka niwaambie, hata hakuna mahali Ruto atapeleka. Alikuwa anasema safari inaelekea Singapore, gari imekwama Timboroa, gari imekwama Timboroa, hakuna Singapore. Ukiangalia uchumi hakuna kitu inaendelea. Sasa mkae gangari. Nataka kushukuru raia Gen Z vile mmekata kura 1.3 million. Hiyo 1.3 million, 1 million yetu Linda Wananchi kutoka kwa Gen Z, hiyo itatoa Ruto. Ya mwisho nataka kutoa ujumbe hivi, tunaelekea Kisumu next Saturday, tutakuwa Vihiga, Sunday tutakuwa Kisumu. Wakitaka kuleta mchezo ya paka na nini huko, tuko tayari, hatutaogopa, hatutakubali kushindwa, hatutarudi nyuma, tutasonga mbele mpaka tukomboe Kenya. Wangapi wanasema twende Kisumu Dala tuone, twende kwa baba tuone, tupambane na wao tuone. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nasikia mambo. Mnajua kwa nini nilimwekea hiyo nafasi? Sasa nataka nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Ruben Ndombe. Nasikia chuma ya kitambo. Ukiona wao Jenerali karibu.
Haya, naona leo Mazembe kumekujwa. Leo Mazembe kumekujwa kabisa, naona, si ndio? Mimi nataka mnipatie ile sign tulikuwa tukipiga zamani mpaka Ruto kule yuko aone leo. Nataka mtoe ile sign ile mlikuwa mkipiga zamani. Mnasikia? DJ piga kidogo, watu wapige sign waone, si ndio? Hiyo hiyo. Haya, mimi sasa, asanteni sana. Haya, yangu leo mimi nataka kurarua. Unasikia babu? Nirarue. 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 Kwa sababu bila kurarua hao watu hawatasikia. Si lazima nirarue. Mimi nataka kuambia wale ndugu zetu ambao wako pale kina Wanga, unasikia? Mimi nataka kuambia Wanga, unatuaibisha wale ndugu zetu ambao wako kama sisi kina Wanga Waluo tuko na prestige. Wanga unatuaibisha wewe, huwezi kama sisi kwenda kulia kwa gazeti unajililia kwa sababu President Ruto amekukataa. Mimi nakujua mambo yote. Wewe ulikuwa chuma ya President Ruto. Hapana kujiliza. Mimi nasema moja tukanikae, kwa sababu mimi nimekuja kurarua. Si nirarue. Na huyu gavana wenu mimi nasema moja, imenishangaza sana. Kwa sababu hii Nakuru imekuwa sio Nakuru tulikuwa sisi. Na mimi nashukuru vijana wangu leo kutoka jana usiku, ile timu yetu ya Bondeni imekuwa na mimi, na huyu gavana wenu barabara hakuna, Kila kitu hakuna. Na yeye ni mama na anasema yuko broad based. Si aende huyo mama aende, Kihika Kimani aende. Haya, asanteni sana, Mungu atawabariki.
Asante sana Mheshimiwa Brian Weke, kisha niite Mheshimiwa Sifuna. Kuna watu wengi sana hapa bado hawajaongea, wataongea wote. Sawa sawa. Weke, kisha niite Mheshimiwa Sifuna.
Asante sana, wapi makofi ya babu?
Sana hapa bado hawajaongea.
Tunaendelea mzuri, si ndio? Mkichoka mtatuambia, lakini mkutano haishi, si ndio? Asante. Sisi hatujachoka, nani amechoka hapa? Kama unasema tuendelee, nione kwa mkono. Tuna viongozi hapa. Nataka kwanza niwaletee mrembo mmoja anaitwa Pauline Njoroge, afuatwe kwa karibu na mrembo mwingine anaitwa Caroline Mayunzu. Ako wapi? Mrembo mmoja. Kujeni, kujeni tafadhali.
Nakuru hai! Nakuru hai! Kuna wamama hapa. Kuna wamama. Wanionyeshe kwa mkono wamama, wamama, wamama. Nakuru hai! Hapa. Sasa wamama. Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Sasa pale kwa Biblia vile mtu alikuwa anaitwa Saul alinyanyasa wana wa Israeli sana. Waliomba kwa Mungu wakamwambia, huyu mtu ametunyanyasa, tupatie kiongozi mwingine. Na sasa na Mungu akatuma Samuel aende anoint kijana alikuwa anaitwa David. Na sasa nikiwa hapa Nakuru naweza sema ya kwamba tumelilia Mungu na tumemwambia Kasongo ametunyanyasa sana, atupatie kiongozi mwingine. Na Mungu ametumana na ametupatia David. Ametupatia David. Unajua David ni nani? Unajua David ni nani? David ni nani? David, David, David. Na sasa na yeye Kasongo tunafanya nini? Tunasema Kasongo? Tunasema Kasongo? Asante sana.
Thank you. Haya, Mheshimiwa Ashu kutoka Mombasa.
Asante sana. Nakuru oye!
Thank you. Haya, Mheshimiwa Ashu kutoka Mombasa.
Nakuru Tibi! Vijana tialala! Warembo mwa! Mama Ashu mwa! Mimi naweza kusema namna hii. Mimi natembea na Sifuna kwa sababu Sifuna analinda katiba. Tukiangalia preamble ya katiba yetu, ni lazima tuende kwa minajili ya kikatiba, na tunasema haki za kimsingi ni lazima zitimizwe. Vijana wa amezaliwa hajazaliwa? Naomba DJ tupe mkombozi. DJ weka mkombozi amezaliwa. Sifuna mkombozi amezaliwa. Naomba viongozi wengine wa Coast wasonge karibu tafadhali. Nao Yesu mkombozi amezaliwa. Sifuna mkombozi amezaliwa. Babu mkombozi amezaliwa. Orengo mkombozi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ashu.
Vijana hai, vijana hai, ninawaletea mimi naitwa Mwidau, natoka Mombasa na ninawaletea salamu za kutoka Mombasa. Walisema Linda Mwananchi hafiki Mombasa, walifika, tulifika, tukufika. Walisema hatufiki Nakuru, tumefika, hatukufika. Na tumesema hawa lazima waende kwa sababu za kimsingi, maisha imekuwa ngumu, shida zimezidi. Tunasema tawe tawe. Hapa kiongozi wetu Mheshimiwa Orengo amesema yeye sasa ndio acting party leader, sio yeye amejideclare, na mimi Second, kwa sababu nawajua yeye na Sifuna na Osotsi na Babu wanafaa. Wale wanakubali waongoze mkono wao juu. Mumekubali, mumekubali. Asanteni sana.
Asante sana. Walisema ni moto ya gazeti imezima ama bado? Sisi wenyewe ndio tutazima kama ile kitu, si ndio? Sisi wenyewe. Sasa nataka nimkaribishe Mheshimiwa Bob Njagi. Asante sana. Sisi wenyewe ndio tutazima.
People power, higher power. People power, higher power, people power, higher power.
Mheshimiwa Bob Njagi.
Who are the people? Who are the people? Kwa majina ni Bob Njagi, yule mtetezi wa wanyonge. Mimi ni yule tukiwa na ndugu yangu Oyo, tumetekwa nyara kule Uganda na Museveni. Mnamjua Museveni? Nasema Museveni must go. Tukiwa hapa Kenya pia Kasongo alituteka nyara mwaka 2024 kwa sababu ya kutetea wananchi. Mnaona mambo ambayo yanaendelea saa hii, mambo ya ushuru. Wameongeza ushuru kwa mafuta. Sisi kama vuguvugu la Kenya Huru tuko na referendum ya mwananchi ambayo tunasanya sahihi milioni 1 ili tutoe ushuru kwa bidhaa za msingi na muhimu kama unga, mafuta ya kupika, mafuta ya petroli, diesel na kerosene. Iko sawa, sio sawa? Mtatupatia signature, mtupatie ili tuweze kubadilisha kwa sheria, tutoe kipengele ambacho kinaweka ushuru kwa bidhaa za msingi. Ya mwisho, hapa niko na ndugu zangu, naomba Oyo aseme jambo, lakini tunasema hivi Tuesday, sema Tuesday. Tuesday. Tuesday inakuja, sema Tuesday. Tuesday. Hii Tuesday tunaweka maandamano. Maandamano ya mafuta. Na tunasema hivi, Kenya mzima, magari yote, mabasi zote, bodaboda zote, hakuna kutembea kwa barabara tarehe Tuesday, sio? Wangapi wanasema sawa? Nione kwa mkono sawa. People power. People power. Higher power. Asante.
Asante sana Jackson Odemba.
Mimi ni Oyo, Comrade President, na tunasema Ruto must. Mimi naitwa Nicholas Oyo, tulikuwa na Bob huko Uganda. Tunasema ya kwamba kama amekataa kutoa ushuru, sisi tutaitoa wenyewe kama wananchi.
Haya, Mheshimiwa Civilizer tafadhali.
Uganda tunasema
Kabla ya Civilizer, nataka Civilizer simama tu hapo tafadhali. Huyu mzee anaitwa ndani ya chama cha ODM anaitwa Farmer number 1. Huyu ndio mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Uasin Gishu. Huyu ndio tukituma Kasongo Sugoi, yeye ndiye anampokea kule nyumbani. Karibu sana, utuambie ile maandalizi ambayo mmeweka kwa ajili ya kukaribisha Kasongo nyumbani. Asante.
Asante sana. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nakuru. Mimi kwa majina ni Bwana Kipkorir Arap Benjo, ni chair wa Uasin Gishu County. Sasa niko na ombi moja tu. Mnajua ya kwamba corruption imemaliza pesa zetu zile zinasanywa ya koti. Hiyo pesa ikisanywa, unaona hospitali wanakosa pesa, school capitation inakosa. Mpaka sasa wazazi wanaambiwa lipeni fees zero balance. Kwa nini? Hakuna ile anatoka kwa serikali. Sasa wazazi wanatakiwa walipe pesa yote ndio watoto waendelee kwa shule. Nataka maisha ya aina hiyo iendelee ama ikomeshwe? Nataka ikomeshwe ama iendelee? Asante sana. Sasa ya pili nikimaliza, tuliambia tutakuwa viongozi, leader. Sasa mimi naona last time nilichanganyikiwa kidogo, tukachagua dealers. Sasa wakati huu tuko na leaders ambao wako hapa kiongozwa na Sifuna na Orengo. Sasa tuhakikishe tushikilie hawa, tuendelee vizuri. Harambee!
Asante. Haya, Sifuna.
Haya, Nakuru mambo. Mimi yangu ni moja, mimi ni jemedari jeshi wa Linda Wananchi kutoka Mombasa. Nimekubali Tuesday tunaenda maandamano. Tuesday maandamano. Basi yangu ni kuwapisha. Weka mkono juu, weka ngumi moja, ngumi moja. Rudia baada mimi kama mwananchi wa Nakuru na hapa ya kwamba Tuesday asubuhi na mapema nitarauka niende maandamano nitetee wananchi wa Kenya. Hata Kasongo tupige tear gas, tutamtoa na kura nyingi. Mungu nisaidie. Vijana ria, vijana ria. Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Babu Owino, kamilisha hicho kipindi kimebaki tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Sifuna. Huyu mwanaume unaona hapa, huyu mwanaume amekuwa katika kila maandamano. Huyu mwanaume amepigania haki ya wananchi wa Kenya. Huyu jamaa ako na interest yenu at heart. Wacha waongeleshe. Huyu mwanaume amepigania haki ya Kenya.
Sifuna Baba ria wananchi Ruto chodo tunasema G to G, good to good.
Ako na yenu at heart. Wacha waongeleshe.
Asanteni.
Asante sana chairman, dakika moja tafadhali.
Tunasema
Nakuru oye!
asanteni.
Nakuru oye! Mimi nawaomba kila mmoja atafute Sifuna wawili wawili ndio tuwe wengi.
Asante sana chairman, dakika.
Karibuni, asanteni sana.
Asante sana Brian Weke.
Atafute Sifuna
Haya, Eric Janganya, nataka mkaribishe huyu pia General Pilipili.
ndio tuwe wengi.
Asante sana. Unaona venye yuko, huyu ni jenerali kamili. Haya, Eric Janganya,
Vijana power!
nataka mkaribishe huyu pia General Pilipili.
Vijana oye! Nakuru Pili!
Unaona venye
Mimi naitwa Jenerali Eric Janganya kutoka Nairobi, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Kusini. Mimi nataka niwaambie, Nakuru mnanisikiza? Nakuru mnanisikiza? Hebu nipatie kidole ya one time ya William Ruto. Mimi nataka niwaambie, tuko Nairobi, nimewaletea ujumbe. Tuko Nairobi, tumefungia Kasongo mianya yote. Lakini mkiniona hapa Nakuru, nataka nimpige kumbe moja safi, atokomee Sugoi. Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tutakosea watu heshima wale wenye wanakuja hapa tafadhali. Ukikuja hapa sikupatii microphone. Lazima tuwe discipline. On the way to revolution, discipline first. Heshima wale wenye wanakuja. Haya, MCA kutoka wapi? Laikipia, karibu. Tuwe discipline. On the way.
Vijana oye!
Discipline.
Vijana oye!
Haya, MCA kutoka
Kwa majina mimi naitwa Nicholas Lenkaira. Mimi ndio nilisema ukiguza Sifuna kwa ODM sisi wote tunatoka. Mko tayari? Mtu anyoshe kwa mkono, kwa mkono. Tuko na Sifuna. Hii safari tulianza, tutatembea pamoja hadi mwisho. Sasa asante.
Asante sana Mheshimiwa Alex Matere.
Safari tulianza, tutatembea pamoja hadi mwisho. Sasa
Nakuru oye!
Asante sana Alex Matere.
Comrades power! Comrades power! Mimi kwa majina naitwa Alex Matere na mimi ni orphan namba 7 wa Raila Amolo Odinga, nikiwa nyuma ya Edwin Sifuna, Babu Owino na Caleb Amisi. Na kama mtasikia mtu yoyote akitembea kule kwingine, wale ambao wanajiita Linda Tumbo, tunasema ya kwamba unaweka nini? Unaweka nini? Unaweka nini? Unaweka nini? Unaweka mawe, sawa sawa. Jambo mbili tu, ya kwanza, vijana waliuawa 2024. Kitu cha pili, mali yetu kama wananchi wa Kenya imepata kuibiwa chini ya miezi 15, wakati Linda Mwananchi itachukua madaraka katika jamhuri yetu ya Kenya, tunataka wale askari ambao wameua vijana, wale ambao wanatumia tear gas walikuwa pale, tear gas action, tear gas action, tunataka wachukuliwe hatua na tunataka mali yetu yote ambayo imeibwa ipate kurudishwa. Na tunasema ya kwamba William Wanza, wangapi wanasema William Wanza? Wangapi Wanza? Wangapi Wanza? Wangapi Wanza? Asanteni sana.
Mheshimiwa Dan Mwangi akuje hapa, huyu anaingia hivi karibuni, kuna election by election.
William Wanza. Asanteni sana.
Harambee! Dan Mwangi, hapa, huyu anaingia
Vijana power! Vijana power!
Harambee! Mimi naitwa Dan Mwangi, natoka Molo, na Molo tunaomba msamaha, tunawaletea finance bill ambayo iliua vijana wetu, na last year wakaua kijana ambaye tulikuwa tunaita Richard, na mwenye aliua yao na akatuma wao hajashikwa, tuna vijana pao. Harambee!
Asante. Asante sana Chairman Meru County.
Na akatuma wao.
Asante sana. Harambee one time. Harambee.
Asante.
Majina ni Jacob Meru, mimi nimetoka, mimi nimebeba Mount Kenya yote, na Mount Kenya yote inasema ni one time na watu wa Sifuna. Na ya pili, kwanza naleta ujumbe wa Meru. Wa Meru wanasema wanataka badala ya Kisumu, baada ya Kisii, tunawakaribisha wote, hii rally itakuwa Meru. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana Boy, Boy kutoka Butere. Tunawakaribisha wote.
Wananakuru hamjambo? Hamjambo tena?
Asante sana Boy.
Kwa majina naitwa Michael Kea, najulikana sana kama Mheshimiwa Boy. Mimi nimesimama kiti ya ubunge huko Butere, Kakamega. Na Kakamega tulisema ni one term. Watu wa Nakuru mnasemaje? Mnasemaje? Nikienda Kakamega niwaambie namna gani? Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Wilkins. Mheshimiwa Wilkins kuko Kisii.
Nikienda Kakamega niwaambie namna Asante.
Nakuru oye! Nakuru oye!
Sana Mheshimiwa.
Mimi naitwa Wilkins Muchira Nyangweso kama Ochokoro kutoka Bobasi constituency. Huko tumeamua tunalinda mwananchi. Itaboe. Walikaa chini wakapandisha bei ya mafuta wakisema tufikishe 40, alafu turudishe mpaka chini, alafu ndio watu watupigie kura. Ni wakora si wakora? Ni wakora si wakora? Watu.
Mheshimiwa Kanute kutoka Nairobi, Wilkins, Mwenyezi Mungu akubariki.
Nakuru oye! Nakuru oye! Kwa majina naitwa Ken Oliech, Dagoretti South, Nairobi. Naleta salamu kutoka diaspora Berlin. Tunasema mambo ni one. Nakuru oye! One.
Asanteni. Mheshimiwa Riziki kutoka kule Trans Nzoia, huyu ndio anatoa yule mwenye aliwekwa ati atoe Sifuna kwa Secretary General. Huyu ndiye ataingia huko kama women rep. Mrembo si mrembo?
Harambee! Harambee! Tunasema vijana wote ni wakati wa kuamka, kutembea na Sifuna na kupeleka Kasongo nyumbani. Alafu ule mwingine ningependa kumwambia Mheshimiwa Sifuna kazi yake nitaifanya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Mahanu.
Ningependa kumwambia Mheshimiwa Sifuna kazi yake nitaifanya.
Haya, mimi ndio Tito Mahanu na mimi ni Sifuna.
Asanteni sana.
Mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. Tuko hapa kwa sababu tunasema Kasongo ni one term. Tumekubaliana? Kasongo amesema ya kwamba nyinyi SHA inafanya, SHA inafanya haifanyi. Kasongo amesema mko na kazi, mko na kazi, hamuna kazi. Na ndio tunasema, nataka mseme one time akiwa anakunywa chai inakaa ni 40. Harambee! Harambee! Asante.
Mheshimiwa Arafat.
Chai inakaa ni 40. Harambee!
Dakika moja semeni tu jina.
Harambee!
Asante sana Nakuru oye! Nakuru one term. Mimi naitwa Arafat Nkumu kutoka Vihiga, na Vihiga next week tunasema ni one term. Nakuru mmeamua ni one term. Hebu nione kwa mikono ya one term, mikono ya one term. Asante sana.
Hawa aspirants nataka niite Comrade Orengo anataka kumalizia. Hawa aspirants kujeni nyuma kushikia microphone, nasema jina haraka haraka.
Asante sana.
Nakuru oye! Ni Samora Kalosi kutoka Homa Bay, tunawaalika Kisumu next week.
Mheshimiwa wakili, jina haraka haraka.
Nakuru oye!
Nakuru oye!
Mimi naitwa Collins Osewe, natoka Nairobi na nimeshangaa hii ndio Nakuru ilikuwa safi hivyo. Nakuru ni safi, si safi?
Asante Jao.
Kwa majina mimi ni Jao Mkeni wa Linda Mwananchi wa the Edition. Vijana, tuchukue kura, kura ndio sawa. Tuchukue kura next year, wazee waende nyumbani.
Kidero, mimi naitwa Kidero Jesiba, nataka kuambia vijana wetu msidanganywe na Kasongo. Ukishikwa
Gaddafi. Vijana wewe. Vijana wanasema lazima tuchukue kadi, sio? Mimi ni babu na bila babu ni tabu. Nyongeza. Vijana wewe.
Kwa majina naitwa Noel Nyongeza na tunasema Kasongo one term na babu governor president ni Sifuna.
Vijana nia.
Nyongeza na
Kwa jina ni John kutoka Kirinyaga, Kerugoya County, na tunasema ni one term.
Naitwa Dr. Nyabayo Kimo kutoka Bonchari. Thank you so much. Tuende pamoja.
Otinya Plaza, Miango Ward, Nairobi. One term. Naitwa Dr. Nyabayo.